Mheshimiwa Waziri Mkuu, madhumuni ya jukwaa hili yalianzishwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mambo yafuatayo. Moja, kuimarisha umoja, upendo, mshikamano na utaifa miongoni mwa vijana wa Tanzania. Lakini pili, kutambua vipaji tofauti vya vijana katika nyanja ya ujasiriamali, uwekezaji, elimu, ubunifu, sayansi na uongozi wa umma. Tatu, kujenga moyo wa uzalendo miongoni mwa vijana.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tunaomba kukuahidi kwamba vijana hawa ambao wamekusanyika hapa na ambao watatokea tarehe 14, tutashirikiana kwa pamoja kudumisha na kuulinda muungano wetu ambao umeasisiwa na wazee wetu, kwani ni muungano ambao una faida kubwa sana, na ndio maana leo unaikuta Mwita iko upande wa Zanzibar. Muungano oye!
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nikuthibitishie yafuatayo. Katika siku hizi ambazo tumekutana hapa toka tarehe 8, mambo yafuatayo yamefanikiwa sana. Ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeweza kuwafanya vijana wafanye tafakuri ya kina kuhusu falsafa na maono ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia kazi alizozifanya katika uhai wake kwa lengo la kujenga fikra sahihi na misingi ya uzalendo kwa Watanzania, lakini hasa kwa vijana, uadilifu pamoja na uwajibikaji wa viwango vya juu kwa Watanzania wote na vijana wa taifa hili. Lakini vile vile katika siku hizi chache ambazo tumekaa na vijana hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa kuwawezesha vijana wa Tanzania kuonyesha na kubadilishana uzoefu wao katika maonyesho mbalimbali ya bidhaa, huduma za jamii, huduma za kiuchumi ambazo zinatolewa na vijana katika nchi nzima ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika siku hizi chache pia tumefanikiwa kuwawezesha vijana wa Tanzania kujitambua, kutumia fursa mbalimbali zinazohusu maendeleo yao zinazotolewa na serikali yao ya awamu ya 6 inayoongozwa na jemedali wetu, rais wetu mpendwa na amiri jeshi mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kwa upande wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikiongozwa na rais wetu mpendwa ndugu yetu Dr. Mwinyi.
Kwa kuwa nyie vijana ndio watumiaji wakubwa wa TEHAMA, niwakumbushe kujiepusha na matumizi yasiyo sahihi kama vile wizi na utapeli wa fedha unaofanywa kwa njia ya mtandao, kujiunga na makundi yasiyofaa, kujiingiza kwenye majukwaa ya uchochezi baina ya mtu na mtu, baina ya watu na viongozi wao, lakini pia taifa na taifa. Vitendo hivi vinavuruga amani, utulivu na mshikamano wetu kama taifa. Vijana ambao mko mstari wa mbele, endeleeni kutumia vizuri mitandao hii, ilete matumizi sahihi, lakini pia iwanufaishe katika kujipatia vipato vyenu. Napenda niwasisitize vijana wote nchini kutumia TEHAMA kwa ajili ya kujiletea maendeleo binafsi na taifa zima kwa ujumla, lakini pia tafuteni basi fursa za kiuchumi kupitia TEHAMA na sio kufanya mambo yasiyofaa kupitia mitandao ya kijamii. Na kama ambavyo nimeeleza awali kwenu vijana, tumieni fursa zilizopo katika nchi yetu kujiletea maendeleo na kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana. Lakini pia tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana liko duniani kote. Sisi Tanzania tunazo fursa. Fursa ya kwanza ni ardhi, ipo ya kutosha tena yenye rutuba. Tuna bahari, tuna maziwa, tuna mito mikubwa, tunayo madini pia, nayo ni fursa ambazo tunaweza tukazitumia.